Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amemtaka Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa kufika katika kata ya Mwada iliyopo wilaya Babati ili kuangalia na kutatua mgogoro wa mipaka baina ya hifadhi ya Tarangire na vijiji jirani katika eneo hilo. Chongolo ametoa maelekezo hayo leo Machi 6, 2023 baada ya kupokea malalamiko ya wananchi katika eneo hilo yaliyotolewa na mbunge wa Babati Vijijini Daniel Sillo wakati wa ziara yake iliyolenga kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM.
Ndugu Katibu Mkuu, kuna migogoro ya mipaka ya vijiji kama 9 na hifadhi yetu ya Tarangire. Ndugu Katibu Mkuu, changamoto hii ya mipaka pia imepelekea wanyama wakali kuvamia makazi ya wananchi pamoja na kuharibu mazao yao. Ndugu Katibu Mkuu, mazao ya wananchi wanapoharibiwa wanapewa fidia. Ndugu Katibu Mkuu, fidia ni ndogo sana na inachukua muda mrefu sana kupatikana. Kwa mfano, msimu wa mwaka 2020 anataka karibu baada ya miaka miwili. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, wananchi wanabaki kuwa maskini na kukosa chakula.
Mgogoro wa mpaka wa Tarangire pamoja na vijiji nimeusikia. Ninaenda kuzungumza na waziri anayehusika na maliasili, tamwelekeza atafute muda wa haraka aje yeye au wataalamu wake wapitie, waangalie uhalisia wa mipaka hiyo, na baadaye wazungumze na wananchi kwenye vijiji vilivyopo pembezoni, wawaambie ukweli. Kama ninyi mna haki mpewe haki yenu, na kama hamna haki muambiwe kwa nini hamna haki. Huo ndio uungwana. Wananchi hamwezi kuachwa mnalalamikia jambo kwa sababu tu hamjui nani mwenye haki. Wakija wenyewe wakakaa na ninyi wakawaonyesha hata GN nyaraka zilizoweka mipaka hiyo na kuthibitisha kwamba mipaka hiyo ni halali, ninyi mtapiga kelele? Si mtaacha, mtaendelea na mambo mengine. Sasa waje hapa, na ndio wajibu kiongozi, wajibu wake sio kukaa ofisini, ni kuwatumikia wananchi waliompa dhamana. Tunataka kila mtu ajue huo ndio wajibu wa msingi na si vinginevyo. Sisi wote tumepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Dhamana zetu ni tofauti. Mawaziri mimi wako chini yangu na mimi nawanyoshia nyoshia vidole, wewe pale hujaenda sawa, hapa hujaenda sawa. Na wao wajibu wao ni kuhakikisha wanawanyoshia vidole wa chini yao ili tutafute tija ambayo tuliiahidi kwa wananchi na sio vinginevyo. Ndio imani. Nasema imani inazaa nini? Imani, na sio vinginevyo. Mheshimiwa Rais kawapa imani, na wao imani hiyo waizalishie imani nyingine kwa wananchi waliotupa dhamana. CCM oye! Na mimi nikishamwambia waziri akichelewa chelewa, na ninajua anapenda kazi yake, atakuwa mtu wa kwanza kwenye hii dunia kuchezea kitumbua kwenye mchanga, kikianguka unakila tena. CCM oye!